Okay. Waswahili wanasema koti la babu alikosi chawa au vipi eh? Hivyo yani bana, mabibi na mabwana, hii ni SMB 55. I'm going by the name Jaco MC Super Genius. Bana, so nikukumbushe tu jambo la msingi ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na muziki, maisha ya wasanii, vitu kama hizo. Bana, tunaenda kuangalia historia ya muziki wa Bongo Fleva nchini Tanzania. So bana, Bongo Fleva ilianza mwishoni mwa miaka ya 1990 na haikuwa na mtu mmoja bali kundi la wasanii walioweka misingi. So Bongo Fleva ilitambulika kwa uzuri kabisa kwa sababu ya wale waanzilishi ambao walipambania Bongo Fleva hii ambayo leo tunaiona, tunaona vijana wanafanikiwa, vijana wanaishi vizuri, lakini wapo ambao walipambana na kipindi hicho maisha yao hayakuwa bora kama sasa hivi, kwa maana kwamba ukiangalia uuzaji wa kazi zao za muziki ni tofauti na sasa hivi, pia hata namna ya kugani, yani vitu vingi ambavyo vinafanyika ni tofauti kidogo, ingawa Bongo Fleva ni ile ile. So tunaangalia kwanza leo waanzilishi wakuu wa Bongo Fleva na ambavyo wana mchango kwenye Bongo Fleva hii ambayo leo hii tunaifurahia, tuna enjoy, tunakula bata, unajua vijana wanasema maisha bora, au sio? Bana, tuangalia wa kwanza kabisa ni Mr. Two, Sugu Jongwe Taita. Bana, mwamba mmoja ambaye kiukweli kabisa ana historia kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Fleva, lakini kaleta changes sana kwenye namna ambavyo vijana wanaona kabisa nao kumbe nao wana spiritual wanaweza akafanikiwa. So ni mmoja wa kwanza kabisa ambaye alileta hip hop ya Kiswahili yenye ujumbe wa kijamii kipindi hicho. Sasa utakumbuka alikuwa na copy muziki wa Kimarekani zaidi, lakini baadaye akaanza kutumia Kiswahili. Lakini wa pili ni Professor Jay ambaye alifanya rap ya Kiswahili ikubaliki kitaifa kwa maudhui mazito na elimu. Lakini pia utakumbuka Professor Jay huyu ambaye sasa hivi bado anaendelea yuko kwenye mainstream, najua bado muziki wake unafanya vizuri na pia bado anafanya muziki. Umeona, nasema hivyo kwa sababu kuna makongwe wengine ambao tayari wameshapotea, wametulia, vitu kama hivyo, lakini bado anafanya, na muziki pia umemfanya ajulikane zaidi na mpaka kufikia kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi pale mkoa wa Morogoro. Lakini pia tuna Gango Mob, akina Juma Nature hao. So alitumia lugha ya mtaani na kufanya Bongo Fleva iguse maisha ya watu wa kawaida kabisa. Ni ngoma moja hivyo, huyo mtoto Idi kazua bara, mtoto Idi kazua mikosi. Noma sana bana, sasa jamaa long time na muziki wake unapendwa kwenye maklabu huko na unagongwa sana ile mbaya. Lakini pia kuna Hard Blasters Crew, so kundi la rap la mwanzo ambalo lilichangia sana ukuaji wa hip hop, vitu kama hizo. Lakini pia kuna Cool James, pia alikuwa rapa wa mwanzo, alisaidia kuanzisha mtindo wa rap ya Kiswahili. Kwa hiyo ladies and gentlemen, lazima utambue hicho kitu. E bana, ukizungumzia muziki lazima uzungumzie producers ambao wanazalisha muziki. So shout nyingi sana kwa Godfathers P-Funk Majani na Master J ambao walisaidia sauti za Bongo Fleva kusikilizwa vizuri kabisa kwenye redio na studio nini, walikuwa wanatengeneza beat kali, vijana wanapita humo. Noma sana. Lakini pia hatuwezi kusahau pia media, unajua Clouds FM ilikuwa na mchango mkubwa sana kusaidia kusambaza muziki kipindi hicho. Sasa wao walikuwa wanategemea sana media, East Africa Radio, vitu kama hivyo. So kiufupi tu kwamba Bongo Fleva ilizaliwa kutokana na ubunifu wa vijana wa Kitanzania waliotafsiri hip hop, R&B na muziki wa mitaani kwa lugha, tamaduni na maisha ya Bongo zaidi, unajua hivyo kama hizo. Lakini sasa kuna swali ambalo nikuulize wewe sasa kwa mtazamo wako kabla sijaendelea. Kuna tofauti gani kati ya Bongo Fleva ya zamani na ya sasa? Wewe utanitumia comments au vipi? Hivyo yani. Lakini mimi nitakupa ya kwangu tofauti ambayo naiona, afu utaniambia kwa mtazamo wako. So cha kwanza kabisa ukiangalia kuna kitu kinaitwa ujumbe wa nyimbo. Bongo Fleva ya zamani ambayo miaka 95 mpaka 10 hapa, nyimbo zilikuwa na ujumbe mzito. Maisha mtaani, siasa, elimu, mapenzi ya kweli. Kwa mfano utakumbuka Ndio Mzee, kina Profesa Jizi Nikusaidiaje, kama sio mapenzi, unajua ngoma kali kinoma. Lakini 2015 mpaka leo ujumbe mwingi ni burudani, lifestyle, sio mapenzi ya haraka haraka, mafanikio, Kuna tofauti fulani utagundua, yani zinaimba nyimbo ambazo ni za vibe zaidi, yani zinazingatia club club, yani inaochezeka. Kwa hiyo sasa hivi miaka hii ukizingatia sana ujumbe, vijana wasikilizi. Noma sana, lakini kuna mtindo wa uimbaji au rap. Zamani rap ilikuwa na mistari mingi, punchlines, storytelling, lakini flow ilikuwa rahisi lakini nzito. Sasa hivi mchanganyiko wa kuimba uko na rap, yani unaona ni namna fulani, yani zamani ilikuwa kama rap rap kweli inatembea hivyo, lakini sasa hivi kuna mchanganyiko mchanganyiko ndani, vitu kama hivyo. Ukiangalia hook, chorus, unaona ndio silaha kuu, unakuta chorus ndio silaha kuu zaidi, lakini kipindi hicho unakuta rap alikuwa noma, punchline, ma storytelling, yani story inaanza mwanzo mpaka mwisho ili uweze kutega, sio vitu kama hivyo. Lakini upande wa pili ni production na beats. Zamani beats zilikuwa simple, boom bap, R&B ya polepole, studio chache, vifaa vichache. Sasa hivi noma noma, mastudio kibao ya unaona mengi, kwa hiyo inakuwa rahisi sana vijana kufanya muziki. Lakini sasa hizi unaona kabisa zamani kulikuwa beats zile ambazo zilikuwa zinaangalia mahadhi yetu ya kibongo flava. Sasa hivi unakuta mzee beats za mapiano, afro beats, trap, drill ndio zinatumika zaidi. Kwa hiyo unaona tofauti sasa ya bongo flava ya zamani na sasa hivi. Lakini pia tulikuwa tuna pia tofauti nyingine ya bongo flava ya zamani na sasa hivi, kuna tunaitwa ile nani, namna ya kuuza muziki, kwa maana njia za kusambaza muziki. Zamani radio, television, CD na tape ndo zilitumika zaidi, lakini pia na media, kwa maana ya kwa mfano kulikuwa na Clouds FM, kulikuwa na East Africa Radio, zilikuwa muhimu sana. Hizi zilikuwa media mbili ambazo zilitumika sana. Kwa hiyo usipopita Clouds FM ku promote wimbo wako hausikiki. Lakini pia usipita kwenye radio, TV, usipokuwa na zile kanda nini ambazo inaitwa hizo tape na nini CD, basi huwezi kuuza muziki wako. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kuna tofauti wakati sasa hivi tangu 2000 na hiyo miaka sasa ambayo nakwambia ya Bongo Flava mpya hiyo hapo ambao 2005 mpaka leo, ni kwamba kwanza ni rahisi sana kuuza muziki kwa sababu kijana anafungua YouTube account yake, anaenda huko anauza mwenyewe muziki, yani ategemei nini? Ategemei sana hizi media, sijui TV nani, TV, CD au tape. Unakuta kuna Spotify, Audiomack, TikTok, Boomplay, unajua so msanii anaweza akajitangaza mwenyewe, sio lazima aende kwenye hizo digital platform zingine. Lakini pia kuna kitu kinaitwa muonekano na brand. Zamani msanii alijulikana zaidi kwa ujumbe wake kuliko style, mavazi ya kawaida, jeans, t-shirt, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi mwanangu, da noma sana, kuna image, mabrand nini noma. Tumeona kina Diamond Platnumz, unakuta ma brands nini anauza kipindi hicho, brands wapi wapi, noma vitu kama hizo. Lakini upande wa pili ni mashabiki. Pia kuna tofauti utaona hapa. Mashabiki wa zamani walikuwa wakisikiliza kwa nyimbo kwa karibu sana, na walikuwa wanakaa wanasikiliza wimbo mzima. Sasa hivi mashabiki wengi sana wanapenda sounds, wanapenda kusikiliza kuta sekunde 15 mpaka 30, umeona, kwa ajili ya kukata kipande cha TikTok reel, vitu kama Facebook reel, yani hivyo yani hawasikizi wimbo wote. Kwa hiyo haizabei sana kwenye ujumbe nyimbo za sasa hivi tofauti na zamani. Oh, kwa ufupi tu ni kwamba yani hakuna Bongo Flava iliyo bora au mbaya, kwamba labda Bongo Flava ya zamani mbaya au sasa hivi ni nzuri, lakini tofauti imebadilika kulingana na muda na wakati. Ladies and gentlemen, bwana, mimi nikukumbushe tu kwamba kikubwa tu swali langu la msingi, unaionaje Bongo Flava ya zamani na sasa hivi unaposikiliza ngoma sasa kina Professor Jay wakina